Nikamaliza 2013, sasa nahudumu kama a member of parliament wa Makadara kipindi yangu ya pili, na nimekuwa Nairobi for 30 years, service ya siasa. Sasa mimi nikaamua na watu wangu nyumbani wakasema sasa Ottichilo anamaliza kipindi yake ya ugavana, tunaomba ukuje usimame huku. Na mimi nikamwambia mnipatie masiku niende nikaulize ulize nione kama inaingia. Nilipouliza uliza nikaona inaingia. Sasa nikiwa hapa Chandolo leo natangaza kwenyu na kwa unyenyekevu na kwa heshima, 2027 mimi nasimama kiti ya gavana kaunti ya Vihiga. Na mimi naomba vitu mbili peke yake. Naomba maombi na naomba support yenu.
Jina tulikuwa tunatembea tunalo na hatujui sura. Sasa leo tunachukua jina, tunachukua sasa na sura tunaipata, tunaweka pamoja. Alafu tunaanza kutembea nayo. Mungu atubariki sana. Tukitembea nayo ndani ya mioyo yetu siku moja. Hey, niseme nisiseme?
Kunyi kwakonya Ottichilo 100%. Abarogori kwa mkubiri kura 100%. Nabo kana nabo bakwe support this time round. Kukunyi mukohezi risara mamugende ni kunyi. Chigira ndora mbe shimbi bandu shimbi mia. Nuzi wale kwa bandu babiri babiri si ndio kuduchi bandu 600. Na mkieneza inji? Huyu ni mungwana. Kazi yake mtaona. Nyinyi mjaribuni tu muone vile atatembea na nyinyi.
Bila umekuwa ukilima kule Makadara, upambane kabisa hiyo scholarship, governor scholarship iendelee. Jambo lingine la pili, wamama wetu wanahangaika huku maji, wanaenda mtoni na mitungi kwa kichwa. Tunataka kila tap ikuwe kwa mlango kupitia kwa uongozi wako bila utakuwa governor. Wewe umekuwa meya Nairobi, wewe umekuwa mjumbe, na wewe tunajua utafanya kazi.
Wanasema mapema ndio semeni best. So mheshimiwa ameanza safari yake mapema. Watu wa Chandola tunaomba muunge Mheshimiwa Aladwa mkono, tutembee naye pamoja. Ikifika 2027 tumpatie kiti ya ugavana.
Khuza khupendukhe mubuko.